Leo napenda nizungumzie jambo moja, nalo ni namna unavyoweza kuitambua siku ile ya kilele, tunaita productive au fertile day. Yaani hapa nina maana ya ile siku ambayo wengi wanaita siku ya 14, yani siku ya kubeba mimba. Naomba ufahamu kwamba wanawake wanatofautiana katika swala zima la urefu wa menstrual cycle, yaani idadi ya siku kati ya period ya kwanza hadi ile ya pili inayofuata. Sasa kundi kubwa la wanawake huwa wana fall kwenye range ya siku 22 hadi siku 35, japo kwa wachache walio nomo huwa wana siku 28. Pia kuna wengine huwa wana menstrual cycle mbili, yaani fupi na ndefu, yaani unakuta mzunguko wake ni ule unaobadilika badilika. Na pia kuna wale ambao wana menstrual cycle fupi, yaani mzunguko mfupi, na sana sana hapa nawaongelea wale wenye siku 22, huwa vile vile wana kipindi kifupi sana cha kutokwa na damu. Yaani damu inaweza kukatika ndani ya siku 2 tu au 3. Na pia kuna wale wenye siku 35 au zaidi. Hawa huwa wana kipindi kirefu sana cha kutokwa na damu, yaani namaanisha ile damu ya period, ambapo wengine huwachukua hata siku kati ya 5 mpaka 8. Hivyo basi, kama wewe ni mwanaume, inakubidi umwelewe vizuri mwenzi wako juu ya hayo ambayo nimeyasema hapo nyuma, ili ikusaidie kuweza kuielewa ile fertile day, yaani siku ya mimba. Sasa swali hapa linakuja, je, siku ya mimba ni ipi? Swali hilo ndilo limebeba somo zima la leo. Katika video hii utakwenda kuitambua siku sahihi ya kubeba mimba kulingana na mzunguko wako. Iwe ni mzunguko mrefu, iwe ni mzunguko mfupi, iwe ni mzunguko unaobadilika badilika, utakwenda kufahamu siku yako halisi ya kubeba mimba. Kwa hiyo cha kufanya nisikilize kwa makini sana ninayoyaelezea katika video hii. Na pia wakati unaendelea kutizama video hii, hakikisha unagonga like katika video hii, na pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uwe unaendelea kupata masomo yetu kila siku. Na pia kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mada hii, tuandikie comment hapo chini nasi tutakujibu. Karibuni sana. Tuanze kwa kujibu swali la je, siku sahihi ya kubeba mimba ni ipi? Watu wengi sana wanafahamu kwamba siku sahihi ya kubeba mimba ni siku ya 14. Lakini hili jibu si sahihi kwa wanawake wote, kwa sababu hiyo siku ya 14 huwa inawahusu wale wanawake wenye mzunguko wa siku 28 tu ambao haubadiliki. Lakini kwa wale wanawake ambao wana mizunguko tofauti, mzunguko mfupi, mzunguko mrefu au mzunguko ambao unabadilika badilika, hiyo siku ya 14 sio sahihi. Sasa ukweli ni upi? Zipo njia kuu 4 ambazo unaweza kuzitumia kuitambua siku ya kubeba mimba. Njia ya kwanza ni ute. Kwa kawaida wanawake hutokwa na ute wa aina mbalimbali na kila ute huwa na tafsiri yake na kazi yake. Katika kipengele hiki tunazungumzia ule ute ambao huwa unafanana na ute mweupe wa yai unaovutika. Ikifika siku hiyo, mwanamke hutokwa na ute huo kwa wingi. Sasa hiyo ni dalili ya kwanza, japokuwa sio wanawake wote hupata ute huu. Kwa hiyo mwanamke anapoona ute huo kwa wingi, ajue kabisa kwamba hiyo ndio siku ya kubeba mimba. Njia ya pili ni joto la mwili. Katika kipindi hiki, joto la mwili wa mwanamke huwa linakuwa kali zaidi kuliko kawaida yake. Na kama utakuwa unatumia kipima joto, kipindi hiki joto huzidi kwa sentigredi 0.5 hadi sentigredi 1. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume ambaye umemzoea mke wako, unaweza kuhisi joto hili ambalo linakuwa sio la kawaida. Njia ya tatu ni kuongezeka kwa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Hiki ni kiashiria kingine cha kuwa mwanamke yupo kwenye siku za hatari za kushika mimba. Katika kipindi hiki mwanamke anakuwa na hamu kubwa sana ya kushiriki tendo la ndoa kuliko kawaida. Lakini katika hili unapaswa pia kuwa makini, kwa sababu kwa kawaida mwanamke huwa anapata hamu ya kushiriki tendo la ndoa mara tatu kwa mwezi: kabla ya kupata hedhi, baada ya kupata hedhi na siku ya kushika mimba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hii hamu ni ya wakati gani. Kama ikiwa imepita wiki moja tangu amemaliza hedhi yake, basi tambua kuwa hiyo ndiyo siku yenyewe ya kushika mimba. Njia ya nne ni kufuata kalenda au mzunguko wa hedhi. Sasa ili mwanamke aweze kuitumia njia hii ni lazima awe anajua idadi ya siku katika mzunguko wake. Sasa wanawake wengi huwa hawaelewi tunaposema mzunguko wa hedhi. Ukisikia idadi ya siku katika mzunguko wako au mzunguko wa hedhi, tunamaanisha kwamba ni idadi ya siku zako zote kutokea pale unapoona damu mwezi huu hadi unapoona damu mwezi unaofuata. Kwa mfano, kama mwanamke hedhi yake ameanza tarehe 4, halafu akaja kupata tena hedhi tarehe 30 ya mwezi huo huo, huwa tunahesabu hivi. Tunaanzia ile ile tarehe 4 ambayo umeanza kupata hedhi, tunahesabu mpaka tarehe ambayo umeanza kupata hedhi nyingine ambayo ni 30. Kwa hiyo utaanzia kuanzia ile tarehe 4 mpaka tarehe 29. Kwa hiyo hizo siku zote ndio siku za mzunguko wako. Sasa ili uweze kuitambua mzunguko wako ni wa siku ngapi, unatakiwa kufanya zoezi hili kwa angalau miezi 3 mfululizo ili uwe na uhakika kuwa mzunguko wako una siku ngapi kwa uhakika zaidi. Sasa baada ya kuwa na uhakika kuwa mzunguko wako una siku kadhaa, hapo sasa utakuwa umemaliza mchezo. Mbinu hii utaweza kuitumia kwa usahihi zaidi. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa kawaida, yai la mwanamke yoyote yule duniani huchukua siku 14 tangu siku liliposhuka kutoka kwenye mfuko wa mayai mpaka ile siku ya kuharibika kabisa na kuwa hedhi. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba tangu yai linaposhuka kwa ajili ya kurutubishwa na mpaka kuja kupata period nyingine huwa inachukua siku 14 na huwa inafanana na wanawake wote duniani. Hakuna mwanamke ambaye ana utofauti katika kipindi hicho. Kwa hiyo kumbe kuitambua siku ya kubeba mimba kwa mwanamke yoyote yule ni jambo rahisi sana. Kwa hesabu rahisi kabisa, jambo linalotakiwa hapa ni kuchukua idadi ya siku za mzunguko wako na kutoa 14. Ngoja nikutolee mifano ili uweze kunielewa zaidi. Kwa mfano, kama mzunguko wako ni wa siku 22, ili kuweza kuitambua siku ya kushika mimba, inatakiwa uchukue 22 toa 14, ambapo jibu utapata 8. Kwa hiyo siku ya 8 ndiyo siku ya kushika mimba kwa mtu mwenye mzunguko wenye siku 22. Na kama mzunguko wako ni wa siku 26, tunafanya hivyo hivyo, unachukua 26 tunatoa na 14, ambapo jibu tutapata 12. Kwa hiyo siku ya 12 ndiyo siku ya kushika mimba kwa mwanamke mwenye mzunguko wa siku 26. Na tukija kwa mwanamke mwenye mzunguko wa siku 28, tunachukua 28 tunatoa na 14, ambapo jibu litakuja 14. Kwa hiyo kwa mwanamke huyu mwenye mzunguko wa siku 28 tunapata siku ya kushika mimba ni siku ya 14 ambayo wengi tumeizoea. Kwa mwanamke ambaye ana mzunguko wa siku 35, naye tutachukua 35 tunatoa na 14, ambapo jibu litakuja ni 21. Kwa hiyo siku ya 21 ndio siku ya kushika mimba kwa mwanamke mwenye mzunguko wa siku 35. Na hesabu hii inafanyika kwa mtu mwenye mzunguko wowote ule, hata kama ukiwa na mzunguko wa siku 21, 24, 27, 31, 32, mzunguko wowote ule, kanuni ni ile ile. Unachukua idadi ya siku katika mzunguko wako unatoa na 14. Jibu utakalopata, hiyo ndio siku ambayo wewe unaweza kushika mimba. Mpaka hapa naamini utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Sasa naamini utakuwa na swali ambalo unajiuliza kichwani mwako kwamba je, natakiwa kushiriki tendo la ndoa siku hiyo tu ili niweze kubeba mimba? Jibu rahisi ni hapana. Kwa kawaida mbegu za mwanaume huwa zinadumu ndani ya mwili wa mwanamke kwa hadi masaa 72, nikimaanisha siku 3. Kwa hiyo ukishiriki siku 3 kabla, siku 2 kabla, siku 1 kabla, siku yenyewe ya kubeba mimba au siku 1 baada ya yai kushuka, mke anaweza kubeba mimba. Siku ambazo unatakiwa kushiriki tendo ili uweze kubeba mimba kulingana na mzunguko wako zipo kama ifuatavyo. Kwa mwanamke ambaye mzunguko wake ni wa siku 22, tuliona kwamba siku yake ya kubeba mimba ni siku ya 8. Kwa hiyo katika hii siku ya 8 tunarudi nyuma siku 3 ambapo ni 7, 6 na 5. Na pia tunaongeza siku moja mbele ambayo ni siku ya 9. Kwa hiyo siku ya 5, 6, 7, 8 na 9. Hizi ndio siku za kubeba mimba ambazo mwanamke anatakiwa kushiriki tendo ili aweze kupata ujauzito. Tukija kwa mwanamke ambaye ana mzunguko wa siku 26, ambapo tuliona siku yake ya kubeba mimba ni siku ya 12. Kwa hiyo siku ambazo anatakiwa kushiriki tendo tunarudi siku 3 nyuma ambapo ni 11, 10 na 9.
Halafu tunaongeza siku moja mbele ambayo ni 13. Kwa hiyo hizi ndio siku ambazo mwanamke huyu anatakiwa kushiriki tendo ili aweze kushika mimba. Na kwa mwanamke ambaye mzunguko wake ni siku 28, siku yake ya kubeba mimba ni siku ya 14. Kwa hiyo tunarudi nyuma siku tatu, tunapata 13, 12 na 11. Na pia tunaongeza siku moja mbele ambayo ni 15. Kwa hiyo hizi ndio siku ambazo anatakiwa kushiriki tendo ili aweze kubeba mimba. Na kwa mwanamke ambaye mzunguko wake ni siku 35, tuliona kwamba siku yake ya kushika mimba ni siku ya 21. Kwa hiyo tunarudi nyuma siku tatu, tunapata 20, 19 na 18. Na pia tunaongeza moja mbili ambayo ni 22. Kwa hiyo hizi ndio siku ambazo mwanamke huyu akishiriki tendo anaweza kupata mimba. Siku yoyote kati ya hizi akishiriki, uwezekano wa kubeba mimba upo. Naamini mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri. Sasa na wewe unaweza kuendelea kutengeneza hesabu kwa mtiririko huo huo kulingana na mzunguko wako. Sasa naomba nisisitize kitu kimoja. Mbinu hii ya kalenda huwa inaleta usahihi kwa wale wanawake ambao mzunguko wao haubadiliki badiliki. Sasa kwa wale wanawake ambao mizunguko yao haiko stable, yani namaanisha inayobadilika badilika, hii mbinu inaweza isiwe sahihi kwao. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutafuta mbinu ya kuweza kuufanya mzunguko wako useto, usiwe unabadilika badilika. Zipo mbinu nyingi ambazo watu wengi wanazifanya na wanafanikiwa. Kuna baadhi ya dawa zinatolewa, zinasaidia kurekebisha mzunguko wa mwanamke, lakini pia kubwa zaidi ni kubadili mfumo wa maisha, ikiwemo kula sahihi, kufanya mazoezi na kupunguza msongo wa mawazo. Na jambo la muhimu zaidi kuliko yote ni kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Kwa wewe mwanamke ambaye umekuwa ukitafuta mtoto muda mrefu bila mafanikio, usikate tamaa. Kila mtu ana wakati wake sahihi wa Mungu. Naamini wakati sahihi ukifika utapata hitaji la moyo wako. Kwa hiyo tuendelee kumtanguliza Mungu katika kila jambo, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Asanteni sana.